Za siku shoga yangu.
Safi, mambo.
Poa. Hivi shoga, siku hizi naona maisha yako yamebadilika, una maduka Kariakoo, umekuja na gari hapo nje, simu mbili mbili. Ona mimi natumia kiswaswadu, maana maisha yangu magumu sana. Nipe siri ya mafanikio yako.
Amna, ni mapambano tu, kufanya kazi kuna huku kujituma.
Mapambano?
Eh, huwa ninapopambana, nahangaika nafanya kazi usiku kucha.
Sio kweli. Mapambano gani?
Kweli. Ni mapambano tu mwenyewe ninavyojifanyia kazi. Napambana, ndio maana unaona mpaka hivi.
Sio kweli, niambie kweli. Ipi siri ya mafanikio yako?
Hamna bana. Mimi mwenyewe tu napambana kwangu.
Hivyo tu kweli, hamna chochote?
Hamna chochote. Eh, hamna chochote.
Basi sawa, ila ungeniambia ingekuwa vizuri kwa sababu maisha yangu magumu sana, nyumbani tunaishi na kaka kwa tabu sana.
Sasa sikia. Mimi nitakwambia kwa sababu wewe shoga yangu tumetoka mbali sana. Yaani mbali toka enzi hizo shule. Ila una kifua?
Kifua ninacho.
Una moyo?
Ndio nao, nini shida kwani?
Unaweza kuhimili mambo wewe?
Naweza shoga.
Sasa mimi nakwambia, ila iwe siri yako. Mimi kuna shoga yangu alinipeleka sehemu. Unakumbuka kipindi kile mlikuja kwenye msiba wa mdogo wangu?
Ah, yeye nakumbuka.
Alivyonipeleka sehemu nikaambiwa nimtoe mdogo wangu kafara.
Eh?
Ah, usishtuke. Umesema mwenyewe unaweza kuhimili. Nikamtoa mdogo wangu kafara. Nilivyomtoa mambo yangu yakabadilika mpaka sasa hivi unavyoniona hivi. Na maduka yangu Kariakoo. Nina frame zangu nyingi. Nina simu mbili mbili, nina hela kwenye akaunti yangu kibao.
We, usiniambie, yani ulimtoa kafara ndugu yako kwa kupata pesa?
Eh.
Kweli?
Eh, hizi hela za haraka haraka hizi zina mambo mengi, lazima upitie mengi.
Lakini kweli, ila mimi nilikuwa natamani niwe kama wewe kwa sababu maisha yangu magumu sana, lakini pia kwa njia yoyote na mimi nataka niwe kama wewe.
Mimi nitakusaidia kwa sababu ni rafiki yangu wa muda sana. Nitakupeleka, lakini uwe na uvumilivu, usimwambie mtu, na unachoambiwa huko ukielewe. Uwe na roho ngumu.
Sawa, hilo tu usijali. Imeisha.
Aya, sawa.
Haya, poa.
Sasa shoga yangu, hapa ndipo tumepata nini? Sasa inabidi tupige magoti. Hapa kuna mzimu. Mkuu, nimemleta shoga yangu leo. Ana shida, nataka awe kama mimi.
Ana ndugu yeyote wa kiume? Unaye kaka yako? Utaweza masharti? Sawa. Sisi tunakusaidia lakini kwa masharti. Ndio. Unatakiwa ulale na kaka yako uliyezaliwa naye tumbo moja, na baada ya kulala naye urudi hapa mapema chap, bila kuoga, ufike hapa mzimuni. Utaweza? Nenda.
Ndugu wangu, hivi una akili kweli? Unaingiaje chumbani kwangu bila kubisha hodi? Una shida gani kwani wewe? Ha? Puzi nini wewe? Unataka nini? Unataka nini mjinga wewe? Ah, kumbe upo huko.
Eh.
Ah. Ndugu wangu, jana kuna kitu umekifanya ila sikukuelewa kabisa. Hata usiku nimefikiria sana, ni kwa nini wewe ufanye kitu kama kile? Mambo kama yale wanafanyaga machizi. Au mdogo wangu naye ushakuwa chizi siku hizi, mimi sijui. Yaani mimi ni kaka yako wa tumbo moja, lakini unataka nikulale kweli? Na unakuja kabisa unasema naitaka, unaitaka mdogo wangu? Au umesahau kama mimi ni kaka yako? Mdogo wangu, una shida gani kwani? Una tatizo gani mdogo wangu? Maana ile sio kawaida kabisa. Alafu sijakuzoea hivi. Kitu gani kimekupata mdogo wangu? Maana nimejiuliza sana ila sijapata majibu. Hebu niambie, ni nini kinakusumbua?
Sina shida yoyote kaka, ila nimechoka kwa kweli haya maisha. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, hatuli, hatunywi, maisha ya tabu. Wewe ungeweza vumilia mambo kama hayo? Simechoka kwa kweli, siwezi. Lakini kila siku kaka, umekuwa mtu wa ajabu sana. Anaingia mwanamke huyu, anatoka huyu. Mimi siwezi kuvumilia, lakini yote kwa yote mimi nakutamani. Kwa hiyo siwezi kuvumilia akiingia huyu anatoka huyu. Mimi nina moyo pia.
Yaani unajisikia wivu? Unajisikia wivu kwangu mimi? Mimi si ni kaka yako? Hata kama unasema kwamba naingiza wanawake. Sasa yaani unawezaje yaani unawezaje kuleta mambo ya mapenzi kwa ndugu yako? Inakuwaje? Na sio ndugu tu, mimi ni kaka yako wa tumbo moja. Ndugu wangu, yaani unanitamani mimi kaka yako? Au umesahau kama mimi na wewe tumezaliwa tumbo moja? Mimi naona bado, yani bado ambavyo unaongea sijakuelewa. Niambie una shida gani wewe? Una tatizo gani? Yaani kuingiza wanawake na wewe kuja, yaani kwamba unanichanganya sana unajua. Hebu sema kinachokusumbua.
Hapana, sina shida yoyote, ila nimechoka ya maisha, nimechoka kwa kweli.
Yaani unaposema umechoka haya maisha, yaani kwa wewe umechoka maisha, unataka uje ulale na mimi, alafu ukilala na mimi ndo kinatokea nini? Ndo au ndo inatokea uafadhali wa maisha? Nakuuliza, ukilala na mimi kaka yako ndo uafadhali wa maisha utaupata? Naongea na wewe, ukilala na mimi kaka yako ndo utapata uafadhali wa maisha?
Hapana,
Sasa ni nini?
nakutamani kaka.
Yaani unanitamani mimi? Unanitamani mimi? Ndugu wangu, wewe sio bure. Wewe utakuwa unavuta bangi, na kama hauvuti bangi, hebu kwanza ngoja niondoke nisije nikakupasua pasua hapa. Huyo ni mpuuzi.
Yaani yule nikimpata namtamani kwa kweli, namtamani akia Mungu.